Naam, kwa sasa basi mtazamaji, kuanzia hapo kesho shirika la Standard Group na runinga yako ipendayo ya KTN tutakuwa mjini Mombasa tukuletea taarifa maalum ambayo itakuwa inaangazia masaibu na changamoto ambazo wenyeji wa pwani wamekuwa kabiliana nayo, hasa kutokana na masuala ya kuwa na misimamo mikali ya kidini, kwa lugha ya Kimombo radicalization kwa vijana, na athari zake katika sekta za utalii. Sasa hii kusema mengi, acha tu mwenzangu Mohamed Ali ambaye yuko Kikambala atupatie tu kidokezo kwa yale ambayo ametuandalia hapo kesho. Mohamed Ali, uwanja ni wako.
Naam, shukran sana Aisha Chizuga. Tumeweza kupiga kambi katika hoteli ya Sea and Sand hapa Kikambala katika kaunti ya Kilifi. Hoteli hii itakumbukwa na Wakenya wengi hususan baada ya kushambuliwa na magaidi mwaka wa 2002 ambapo watu wengi waliweza poteza maisha yao. Hata hivyo, lengo kuu na madhumuni yetu kuwa hapa Pwani ni kwamba hapo kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa katika ukumbi wa Jubilee au ukipenda Aga Khan iliyo mkabala na msikiti wa TSS ambapo tutakuwa na mjadala wazi. Tofauti na mijadala ya hapo awali, mjadala huu utahusisha wakazi wa Pwani ambao watapewa fursa ya kueleza matatizo yao au hata kuzungumzia masuala ya usalama. Vile vile tutakuwa na wageni kutoka viongozi kutoka kaunti ya Mombasa ambao watahudhuria mdahalo huo. Wananchi wote, wakazi wote wa Mombasa tunawaomba kesho waweze kufika katika mjadala huo wazi ambao utakuwa ni mjadala wa siku mbili mtawalia na utaanza mwendo wa saa 12:30 hadi mwendo wa saa 4. Ikumbuka itakujia katika lugha ya Kiswahili na vile vile lugha ya Kimombo. Kwa wale ambao wanatufuata katika mitandao, mnaweza kutupata kutuma maoni yenu na ujumbe zenyu kupitia hashtag ya KTN bottomline. Jina kuu ama jina la mada ya hapo kesho na kesho kutwa itakuwa ni the bottomline. Tutazungumzia masuala ya utalii, tutazungumzia masuala ya ugaidi, tutazungumzia masuala mengi yanayohusu wakazi wa Pwani. Tutawahusisha viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, waathiriwa kutoka pande zote mbili. Kwa hivyo fanya bidii, kesho tupatane katika ukumbi huo wa Jubilee. Kutoka hapa Mombasa nasema shukran.
Naam. Asante sana mwenzangu Mohamed Ali, bila shaka tunasubiri kwa hamu kuona ni yapi mmetuandalia hapo kesho kupitia KTN Leo Weekend na vile vile KTN Prime. Watangazaji wote maarufu na wanahabari wenzangu watakuwa hapo kuhakikisha kwamba mjadala huo unakuwa wa kufana.